Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina naitwa Alexander J Barunguza, mwanafunzi wa Law School of Tanzania. Kama mnavyojua kwamba nina kesi dhidi ya Law School of Tanzania na mwanasheria mkuu wa serikali. Tulikuwa na kesi leo kwa nasikilizwa kwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Moshi, Madam Judge, na miongoni mwa mambo ambayo yameweza kufanyika katika mahakama hii siku ya leo ni pamoja na kuiomba mahakama itake judicial notice ya mazingira ya kesi jinsi yalivyo. Nikaomba mahakama itake judicial notice kwamba principal wa law school ni jaji wa mahakama kuu, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali ambaye pia naye ni party kwenye hii kesi kama mjibu maombi namba 2 amewahi kuwa jaji wa mahakama kuu, tena jaji kiongozi, lakini pia amewahi kuwa member wa governing board ya law school, na principal jaji wa mahakama kuu ambaye pia naye ni member wa governing board ya law school, lakini pia rais wa Tanganyika Law Society, Dr. Edward Hosea pia naye pia ni member kwenye governing board ya law school. Kwa hiyo mara baada ya kuiambia mahakama, nikiambia pia mahakama ifahamu kwamba mimi Alexander ambaye natokea kwenye hii kesi, mimi ni mwanafunzi tu. Siwezi nikajilinganisha kwa nafasi na heshima za watu ambao nimewataja katika maombi ya shauri hili. Kwa hiyo nimeomba mahakama itende haki, na upande wa pili pia waweza kujibu kwamba jaji kiongozi wa mahakama kuu sasa hivi sio tena sio member kwenye governing board ya law school kulingana na amendment ya mwaka 2009 namba 3. Sasa hivi registrar mahakama ya rufani ni member kwa governing board. Sasa rufani au ya court sikumbuki vizuri. Lakini sasa baada ya hapo niliomba kuiaddress mahakama pia kwamba ya law school kutokunitambua mimi kama mwanafunzi wao na kunyimwa ushirikiano kama wanafunzi wengine, kufanywa duni na mambo mengine ambayo ni ya kibaguzi. Nilitamani kuomba mahakama itoe interim order, lakini ikaonekana aina ya prayer hiyo lazima nifanye application maalum. Japo nilikuwa nimeomba by under rule 5, rule 5 of sub 7 rule ya adjudication factor and miscellaneous application hiyo ya mwaka huo. Kwa hiyo mimi niseme moja kwa moja, I mean judicial review rules. Ila kulingana mazingira yale tumeona kwamba ni address mahakama itake judicial notice na imetake judicial notice na zile barua ambazo kwa imeandikia principal kwa ajili ya kuweza kuchukua hatua za kiutendaji ili kusudi kwamba haki zangu kama mwanafunzi waweze kulindwa. Zile barua zimepokelewa mahakamani kama sehemu ya judicial notice, kwamba mahakama ifahamu. Kwa hiyo baada ya hapo tukaingia sasa kwenye issue za PO ambazo zimekuwa raised. Niliomba mahakama kwamba isikilize PO zote alafu mwisho itoe ruling, lakini mahakama ikaona kwamba ni vyema basi isikilize PO ya ambayo ilikuwa raised na upande wa respondent. Baada ya hapo ikitokea labda nimeshinda basi tutasikiliza PO zangu ambazo zilikuwa nimeziraise hapo mahakamani. Kwa hiyo kesi ilisikilizwa kwa upande wa PO hizo ambazo zilikuwa raised na upande wa respondent, na mimi pia nikazijibu, baadaye wakafanya rejoinder. Kwa hiyo mheshimiwa amesema ruling itatoka siku ya tarehe 24. Baada ya hapo sasa tutajua hatua ipi inafuata. Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.